Kama unafanya kutumia hii ketapepe lakini hauoni matokeo, sasa nisikilize vizuri, utasaidika. Jambo la kwanza lenye nataka niseme, nataka mjue kwamba sijaharibika kichwa, nataka mjue kwamba sijapotoka. Ninamwamini Mungu, namwamini Yesu na ninamwabudu Mungu. Ila nataka niwatayarishe hivi, kuomba na vitu ambavyo vinaonekana si dhambi. Kuomba na vitu ambavyo vinaonekana si uchawi. Kuomba na vitu ambavyo vinaonekana si ushirikina. Nataka uelewe kwamba Mungu ni Mungu wa miondoko mingi, na anapatia huyu hili, anapatia yule lile. Haimaanishi ya kwamba ni laini moja peke yake. Ukitaka kumwona Mungu lazima utumie hiyo laini. Mungu ana laini nyingi sana ambazo zinahusishwa na mambo ya rohoni, kwa sababu Mungu ni roho na wale wamwabuduo lazima wawe katika roho. Sasa ushirikina na uchawi na nini inategemea na malengo. Iwapo utatumia chumvi, utatumia hizi vifaa vyote ambavyo huwa nafundisha, na una malengo mabaya ya kuumiza wengine na kuharibu mambo ya wengine, ile attitude ya mtu ndio inafanya lile jambo ambalo unafanya liwe nzuri au liwe libaya. Alafu jambo la pili, uwezo ambao unasimama nyuma yako wewe mwenye unafanya lile jambo inategemea the backup authority, the backup power ambayo iko nyuma yako. Kama uko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, uwezo wa Mungu ndio utakubaka. Kama wewe unajua mwenyewe kwa moyo wako ya kwamba hautumikii Mungu, unatumikia kitu kingine, basi uwezo wa kile kitu kingine ndio kitakubaka. Alafu jambo lingine ujue, practicing, kufanya maombi na vitu hivi haimaanishi ya kwamba hizo vitu ndio majibu. Ni Mungu aliye nyuma ya hizo maumbile, nyuma ya hiyo vitu ambavyo vimeumbwa, Mungu ambaye ametupa. Kama vile tu mnavyoenda mnatumia unaenda hospitali, unaamini daktari anakutibu na maji ya shindano, anakuambia ni dawa, unaamini Mungu amekusaidia umepona. Unaenda unanunua Panadol, unaomba Mungu, unaitumia, maumivu yanatulia, unasema Mungu amenisaidia. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika masuala haya ya kiroho. Sasa mtu asiwaondoe kwamba oh, hizi vitu ni vitu vya ushirikina, ati ukiomba navyo ni pesa mnatafuta, si kitu ingine. Wale ambao wanasema hivyo wanatafuta mawe. Wale ambao wanasema wanaomba damu ya Yesu, wanaomba kwanza. Ukienda kwa hiyo makanisa wape mic utashangaa. Ukiuliza mwingine anakuambia mimi nimekuja nataka Mungu anisaidie nipate ndoa. Mwingine atakwambia mimi nataka nipate visa. Mwingine atakwambia mimi nataka ninunue shamba. Mwingine atakwambia Mungu anisaidie nimalize nyumba. Mwingine atakwambia mimi nataka nipate gari. Mwingine atakwambia mimi nataka mtoto wangu aolewe. Mimi nataka watoto wangu wapate kazi nzuri. Mimi nataka. Hakuna mtu mwenye anaenda kanisani hapo, hiyo makanisa yenye wanasema hawaombi na vitu. Hawa wahubiri wenye wanakaza hao watoe masacrifice. Na hayo masacrifice kosa kutolewa au wahubiri, hata wengine wanafunga makanisa wakati wanapata pesa. So nataka nikuambie kwamba hatuabudu Mungu kwa ajili ya pesa. Lakini tunabaki katika imani na Mungu, tukiomba Mungu pamoja na kubaki na yeye, anaweza kutusaidia kupitia kwa laini hii na masuala haya. Kama wewe umekuwa mtu ambaye unasumbuka, hujui kutumia getapepe na watu wakitumia wanapata ushuhuda, nisikilize, nitakusaidia. Si ushirikina, si uchawi, si urogi, si mazingaumbwe, wala si hela ninataka hapa, ni maarifa nakupa. Kuna mtu mmoja asema, unafundisha hivi, unataka tu pesa, unataka na wewe si ufundishe yako yenye hutaki pesa. Wewe fundisha yako yenye hutaki pesa, na mimi nibaki na yenye nataka pesa. Wangapi wamekufa wakaacha pesa? Si ni wengi? Na wangapi wamekufa wakiwa maskini? Si ni wengi? Sasa dunia hii iko na watu wa kila aina nani. Wachana mtu aende na njia ambayo Mungu amemwelekeza.
You can't put God in your bucket, in your pocket, in your anywhere. Ukasema huyu ndio Mungu. Kama watu hawaendi hivi, huyu si Mungu. Algeta Pepe, hata kitabu yake nimeandika. Unaweza kujua mambo mengi sana pitia kwa hii kitabu. Nitakuonyesha namna ya kuifanya ili iweze kutumika mambo ya rohoni. Nunua ile ambao ni original. Ukishainunua, jilinde na ulimi wako, usikosana watu, wala usikasirikia mtu, wala usijiingize kwa mambo ambayo yanaweza kuchafua anga yako. Katoe viatu kwa miguu, katambue siku ile ambao umezaliwa. Kama ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hiyo siku tayarisha uende ukaizike. Chimba shimo, zungumza nayo, uiambie unaitwa nani na babako anaitwa nani. Jambo la pili, unaizika kwa nini? Sasa ile sababu ya kuizika itategemea kama utashika siku 7, siku 7, siku 10, siku 12, siku 14, siku 21. Ukiizika kwa siku 21 inaweza kufanya kazi zote za kiroho. Ukiizika siku 21 itaweza kuwa na uwezo mara 7 ya ile uwezo ilikuwa nayo. Algeta Pepe, pilipili ya Algeta inapatikana hapa kwangu. Zangu ninatengeneza kiroho, zangu huwa siuzi, lakini wale ambao mnakuja kuzichukua mnazihitaji, bei yangu iko juu, hiyo siwezi wadanganya. Sasa baada ya kutengeneza hivyo, unatoa viatu kwa miguu, unalima chini, unatengeneza shimo, unaweka ndani, unafunika, alafu unasimama juu yake, unamshukuru Mungu aliyetengeneza nchi na ardhi, aliyetupa mazao, kwamba yawe msaada kwetu na vitu vyote vinavyotambaa. Kama vile umesika hii, utaipata ikiwa safe na utasaidika kwa jina la Mungu ambaye unaomba. Unatoka hapo. Jilinde mpaka siku ile utaenda tena uchimbue pale, utoe ile mbegu pale, pamoja na viatu vyako vikiwa haviko kwa miguu. Alafu ukishailete, tafuta mahali ambapo utaiweka. Tafuta mahali utaiweka. Utaangalia nyuma ya mgongo wako, uifungue. Kama sio kufungulia nyuma, ufunge macho, uifungue na mbele. Ukishaifungua, angalia chupa nzuri ambayo iko kama glass. Vunja jiwe la kiroho. Vunja uweke ndani, alafu uweke hiyo pondi juu yake, ufunike. Utakuwa unafungua, unatoa ndani mbegu, unatumia vile unataka. Msaada utakuja. Kulingana na ile matokeo unataka kuitumia, ndio inategemea unaitumia vipi, kama ni mbegu ngapi na unafanyaje. Hiyo inategemea na ni nini unataka kupata. Yaani jambo gani ambalo unataka lifaulu. Kwa mfano, kuamurisha nyumba ambayo imekataa kuisha, iishe. Mapato imekwama, njia zimekwama, kila kitu kimekwama, ulikuwa unajenga, umekwama, ujenzi umesimama. Chukua mbegu 7, nenda kasimame kwa hiyo nyumba, weka kwa mdomo, tafuna, alafu tema mara 3, alafu useme hii nyumba lazima itaisha. Unaitisha uwezo kutoka mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Usimame na wewe na Mungu wa mbinguni alazimishe mbinu zote support kazi yako hiyo nyumba iishe kwa utukufu wa Mungu. Amurisha, unafanya na mbegu 7. Mkeo ameenda, unataka arudi. Mumeo ameenda, unataka arudi. Mume naye akiwa ameenda, unataka arudi, huwezi tumia Algeta Pepe peke yake ikarudisha. Unahitaji command service. Lakini mkeo ameenda, unaweza. Watoto wako ameenda, unaweza. Lakini wewe mama ambao unataka kurudisha mume, huwezi kuamrisha. Mungu akusaidie. Utaamrisha na command ama na njia ingine. Si Mungu wa uzima awabariki. Video inaenda dakika nyingi, lakini explanation za matumizi sasa inategemea ni nini unataka kufanya, ndio inategemea utafanya nini. Tukutane kwa video ile ingine. Mungu awabariki. Asante.